Basi naendelea kulogin, karibuni sana. Karibuni sana kwenye ibada hii ya Jumapili. Natumaini mpo tayari kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe Baba Askofu Frank Busongo. Baba Askofu, karibu sana.
Amen. Nashukuru David, na nashukuru watu wote ambao tayari mmekwisha kulogin. Mungu awabariki sana. Karibuni kwa saa hii iliyobaki kwa ajili ya neno la Mungu, karibuni kwa ajili ya neno la uzima. Basi bila kupoteza wakati, niombe maombi ya kufungua na tuweze kuendelea kujifunza mapenzi ya Mungu na kujifunza neno la uzima. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nasema asante kwa ajili ya saa hii na kwa ajili ya wakati huu ambao Mungu umetupatia tena. Nakushukuru Baba kwa sababu ya upendo wako na fadhili zako nyingi. Baba, ninaomba ukutane na kila mmoja, ukutane na kila mmoja ambaye Bwana saa hii anasikiliza tena neno lako. Mungu, ninaomba ukatutie moyo, ukatufariji, ukaipa faraja kubwa pia familia ile waliopatwa na msiba. Mungu, ninaomba ukaonekane katika wema na nguvu zako nyingi, na zaidi ya yote Mungu, kawakumbuke watoto wako ambao wameweka hazina zao mbele zako kupitia sadaka zako wanazokutolea kwa ajili ya kusapoti prayer line na kwa ajili ya kufanikisha injili iweze kusonga mbele. Baba Mungu, ninaomba kila mtu ambaye moyo wake umefunguka sasa kusikiliza mapenzi yako, hebu Bwana nenda kamguse, nenda kayabadili maisha yake, nenda kayafungue maisha yake, nenda kamtetee na kumpigania katika jina la Yesu Kristo. Ninakwenda kinyume na kila hila za adui shetani zilizosimama kinyume na ibada ya leo. Ninakwenda kinyume na kila hila za wachawi zilizosimama kinyume na ibada ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaomba mkono wako na neema yako vikawe. Tunatakasa maisha yetu, natakasa fahamu zangu, natakasa akili zangu na akili za kila mmoja anayesikiliza, ili Bwana aweze kusikiliza mapenzi yako na kujifunza kujua sawasawa na mapenzi yako. Sante mwaminifu Mungu uliye hai, unayetenda na kuzidi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sante Bwana kwa sababu unatenda hayo na unazidi kutenda katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Basi namshukuru Mungu kwa nafasi hii. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo Mungu ametupatia tena, na niseme tena kwamba nizidi kutoa pole kwa familia ambayo wamepatwa na msiba. Ni msiba mkubwa, ni jambo zito. Mungu aendelee kuwatia nguvu. Mapenzi ya Mungu wakati mwingine hayazuiliki. Kwa hiyo tumeomba na tunamshukuru Mungu kwa hatua hiyo. Biblia inasema imetupasa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo endelee kuiombea familia hiyo na kuendelea kumwamini Mungu awatie nguvu, na tukisimama katika faraja na matumaini ya ajabu ambayo Mungu ametupatia, na Mungu mwema anakwenda kuyagusa maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Basi nashukuru, ninakwenda kuongozwa na Roho Mtakatifu kwa habari ya somo la leo. Somo la leo ambalo linaitwa ufunguo wa ufalme. Taongelea kwa habari ya ufunguo wa ufalme, ufalme wa Mungu. Taongelea kwa habari ya ufunguo wa ufalme wa Mungu. Ndio somo ambalo nataka tuliongelee leo. Ni vizuri Tukajifunza baadhi ya mambo ya msingi kupitia somo hili, na naamini utabarikiwa sana baada ya somo hili katika jina la Yesu. Utabarikiwa na Mungu mwaminifu atakwenda kuonekana kwenye maisha yako. Kwa somo la leo nitaongelea kwa habari ya ufunguo wa ufalme wa Mungu. So, nitakwenda kusoma baadhi ya maandiko kadha wa kadha ambayo yatakwenda kutumika katika neno la leo usiku wa leo. Kwanza ni vizuri tufahamu kazi ya ufunguo. Kazi ya ufunguo ni kufungua na kufunga. Ufunguo kazi yake ni kufungua na kufunga. Na ni vizuri tunapojifunza kwa habari ya ufunguo wa ufalme wa Mungu na ukaelewa vizuri pia maana ya ufalme. Ufalme maana yake ni serikali, ni serikali kabisa ambayo ina utawala wake. Ni serikali kabisa ambayo ina mfalme. Hapawezekani kabisa kuwa na mfalme bila kuwa na watawaliwa. Kwa ukiona mfalme yupo, maana yake kuna raia wanaotawaliwa katika ufalme huo. Na kwa sababu mfalme yupo anayewatawala watu, niligusia kipindi cha nyuma sana kwamba serikali hizi zinatengenezwa kwa sababu ya kutatua kero za wanadamu. Mungu naye akaona vema kutupatia ufalme watoto wake au watu ambao tunamwamini Mungu kwa ajili ya kutatua kero zetu kwenye maisha yetu ya kiroho katika wale ambao tunamwamini Mungu aliye hai. Kwa hiyo tutakapojifunza kwa habari ya asili ya funguo ufalme wa Mungu, ninaamini kabisa kuna mambo makubwa ambayo utakwenda kuona yakifanyika kwenye maisha yako. Kwa hiyo ufalme kwa kawaida, ufalme maana yake unakuwa ni serikali ambayo inakuwa na mfalme, inakuwa na mtawala ambaye anatawala watu fulani, na wale watawaliwa wanamchagua mfalme ili aweze kuwatatulia kero zao, kuwatatulia shida zao. Na ndio maana ukisoma kwenye mfalme Biblia utaona wana wa Israeli tangu kizazi cha Ibrahimu mpaka walipofikia kipindi cha Nabii Samueli walikuwa wakiongozwa na mfalme mmoja tu ambaye alikuwa ni Mungu aliye hai. Mungu Baba alikuwa ndiye mfalme wao, alikuwa akiwaongoza kama mfalme wao. Walipohitaji mahitaji yote alisimama kama mfalme wao kuwatatulia kero zao, mpaka pale ambapo wanadamu wakakengeuka mioyo yao, wakaingiwa na uovu, wakamwambia Nabii Samueli kwamba tumechoka sasa, tunahitaji mfalme ambaye tutakwenda na kula kwake, tutamshika mikono, mfalme ambaye ni binadamu ambaye tutakwenda kumtazama kabisa kimwili. Nabii Samueli akalia akamwambia Mungu akiwa mfalme wenu inatosha. Wale watu wakasema hapana, tunataka mfalme kabisa ambaye ni mfalme kama mataifa mengine. Ndipo Nabii Samueli akaenda akalia mbele za Bwana, akamwambia Bwana, watu hao wanataka mfalme, wanaokataa wewe. Mungu akamwambia, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi nisiwe mfalme juu yao. Bwana akamwambia, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Unaona, wanadamu walipoanza kuhamisha ufahamu wao, wakataka kuanza kuiga kuishi kama mataifa mengine, wakaanza kumkataa Mungu asiwe mfalme wao. Ndipo Mungu akasema, hawajaukataa wewe, wamenikataa mimi nisiwe mfalme wao. Ukisoma maandiko utaona, ndipo Bwana akamwambia Nabii Samueli, basi nenda kawatwalie mfalme katika nyumba ya mtu mmoja ambaye ni Mbenjamini Mwefraimu. Ndipo akaenda akawatwalia mfalme wa kwanza wa Israeli ambaye alikuwa ni mfalme Sauli. Naona wakamweka mfalme Sauli badala ya Mungu kuwa mfalme wao. Wakahitaji serikali ya kibinadamu sana kuliko serikali ya Mungu.
Jambo hilo lilikuwa baya sana machoni pa Bwana. Wakati nabii Samueli analia mbele za Bwana, Bwana anamwambia hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi nisiwe mfalme wao. Ilikuwa ni hatari sana, ilikuwa ni hatari sana. Kusoma Samueli wa kwanza ile sura ya 8 na ule mstari wa 10 na ule mstari wa 10 ukisoma mpaka mstari wa 11, maandiko yanasema, naye Samueli akawaambia wale watu waliotaka mfalme maneno yote ya Bwana. Akasema, mfalme atakayewamiliki ninyi atakuwa na desturi hii, atatoa wana wenu na kuwaweka kwake kwa magari yake na kuwa wapanda farasi wake, nao watapiga mbio mbele ya magari yake. Unaona, akanawaambia na watahadharisha, mfalme mnayemtaka atakuwa ni mfalme mwenye desturi, atachukua watu wenu, atachukua vitu vyenu, atavifanya kuwa mali yake. Lakini wale watu walikataa kusikiliza sauti ya Samueli. Ukiangalia sura ya 8:19, Samueli wa kwanza 8:19, maandiko yanasema, lakini hao watu wakakataa kusikiliza sauti ya Samueli, wakasema sivyo, lakini tunataka kuwa na mfalme juu yetu, tunataka tuwe na mfalme. Mstari wa 20, ili sisi nasi tufanane na mataifa yote, tena ili mfalme wetu atuamue, tena atoke mbele yetu na kutupigia vita vyetu. Wakawa wanataka mfalme. Unaona, basi Mungu akamwambia nabii Samueli, ile Samueli wa kwanza sura ya 8 na mstari wa 22, akamwambia Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti yao ukawafanyie mfalme. Hiyo Samueli akamwambia watu wa Israeli, enendeni kila mtu mjini kwake. Lakini neno hilo baadaye Mungu aliwafanyia, lakini ilikuwa shida kwao. Walimpata mfalme ambaye alikuwa ni mwiba kwao, mfalme Sauli. Kwa hiyo kuna wakati Mungu alikuwa na serikali duniani, alikuwa anatawala duniani. Ufalme wake ulikuwa unaendelea kufanya kazi duniani tangu kipindi cha kina Ibrahimu. Utaona Mungu alifanya kazi kama mfalme wa Ibrahimu, kama baba. Kipindi cha Musa chote Mungu alikuwa ndo mfalme wao, alikuwa akisimama kama mfalme. Utaona kipindi chote hicho Mungu alikuwa ni mfalme akisimama mpaka pale wanadamu ambapo wakasema wanataka wapate wafalme wa kimwili, wafalme ambao wanafanana na mataifa mengine ambayo yalikuwa na wafalme wa kibinadamu. Jambo hili liliendelea kuwa baya sana machoni pa Bwana. Lakini hata hivyo system hiyo na utaratibu huo umeendelea duniani kote mpaka leo, kwamba sasa watu tunatawaliwa na wafalme ambao ni wa kimwili, lakini tumesahau sasa kwamba tuna mfalme mwingine ambaye ni mfalme Mungu. Tuna mfalme mwingine ambaye ni Mungu. Unaona? Ndio maana pamoja na kwamba unatawaliwa na serikali ya kibinadamu, lakini bado kuna serikali nyingine ya kimungu ambayo inayatawala maisha yetu. Unatakiwa ujue pamoja na kwamba uko kwenye serikali ya Magufuli au serikali ya Obama au Trump, lakini pia ujue kuna serikali nyingine ambayo wewe ni raia wa hiyo serikali. Siku ulipookoka tayari ukasajiliwa rasmi kama raia kwenye ufalme wa Mungu. Siku ulipompa Yesu maisha yako ulisajiliwa rasmi kama raia kwenye ufalme wa Mungu. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza na ule mstari wa 13, Wakolosai 1:13 inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Alituokoa kwanza, halafu akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Unaona kwamba Mungu anakuokoa, anakuhamisha, halafu anakuingiza kwenye ufalme mwingine. Ndio maana tunapookolewa tunahamishwa ufalme kutoka ufalme wa shetani, ambapo tulikuwa tukitenda mambo ya giza, tukitenda mambo machafu. Unajua, unapofanya maovu yote unatenda ndani ya ufalme wa shetani. Ndani ya ufalme wa shetani ni ufalme ambao umejaa uovu wa kila aina, dhambi ya kila aina, na ndio maana tulikuwa tunaishi kwenye maisha hayo, tulikuwa tunaishi chini ya ufalme wa namna hiyo, tulikuwa tukiongozwa na mfalme wa giza ambaye ni shetani, au anaitwa mfalme wa anga, mfalme wa uwezo wa anga, roho anayetenda kazi katika watu wanaomwasi Mungu. Ukisoma kitabu cha Waefeso ile sura ya 2 mstari wa 1, anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, mfalme wa uwezo wa anga, roho yule anayetenda kazi katika watu wanaomwasi Mungu. Kumbe kuna roho atendaye kazi katika watu wanaomwasi Mungu, anayeongoza maasi duniani, anayeongoza tabia ya watu kumwasi Mungu duniani, anaitwa mfalme wa uwezo wa anga, anaitwa ni roho atendaye kazi katika ufalme wa giza. Na ndio maana utaona shetani ameweka wafalme wanaotawala katika ulimwengu wa giza, ambao wanaongoza matukio fulani kwenye serikali zao za giza. Ziko serikali kabisa ambazo ni serikali za kishetani, serikali za kipepo, serikali za kichawi, zinaongoza utawala wa mambo fulani fulani ya uovu na uharibifu kwenye ufalme wa giza. Ndio maana unapoona waganga wa kienyeji, unapoona wachawi, unapoona wafuga majini, unapoona wapiga ramli, wale wote ni watendaji kazi kwenye ufalme wa giza. Lakini pia unapoona wachungaji, mashemasi, wainjilisti, manabii, mitume na wahubiri, wale na wenyewe ni watenda kazi katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo utaona Biblia inatuonyesha kipindi cha Agano la Kale kwamba hata baba Ibrahimu alipokuwa ameitwa na Mungu atoke kule ambako alikuwa amekaa, aliambiwa na Mungu atoke katika nyumba ya baba yake. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 utaona Mungu anamwambia Ibrahimu, toka we katika nyumba yako, katika jamaa zako, katika nyumba ya baba yako, uende mpaka mahali pale ambapo utapapata kuwa urithi wako. Utoke uende mahali ambapo utapapata kuwa urithi wako. Anaambiwa atoke aende mahali ambapo atapata kuwa urithi wake. Kumbuka Ibrahimu alikuwa anakaa Uru wa Wakaldayo, na wakati huo Uru wa Wakaldayo watu walikuwa wanaabudu miungu ya ajabu ajabu. Wengine walikuwa wanaabudu Nimrod ambaye ndo alikuwa ameamrisha kujenga mnara wa Babeli na mama yake. Mungu akamwambia, toka Ibrahimu katika nyumba yako na nyumba ya baba yako, uende mahali ambapo utapapata kuwa urithi wako. Na ndio maana ukisoma vizuri kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 8 utaona vizuri Ibrahimu akaondoka asijue anakokwenda. Ibrahimu alipoitwa aliitika, akatoka asijue anakokwenda. Lakini maandiko yanasema kwamba Ibrahimu akaenda kwa imani, kwa maana alikuwa akiutazamia mji ambao mji huo ni wenye misingi, mji ambao umebuniwa na kujengwa na Mungu. Kwa maneno mengine, ukisoma Ibrania 11:22 utaona Ibrahimu alikuwa akiutafuta ufalme wa Mungu, akielekea kwenye ufalme mwingine wa Mungu. Ndugu yangu, unapookoka, cha kwanza uelewe unahamishwa ufalme. Hakuna jambo la hatari sana kama wewe ambaye ni mtoto wa Mungu umeokolewa, halafu bado ukabaki kuwa ni raia kwenye ufalme wa giza. Na ndio sababu utashangaa ufalme wa giza unafanya mambo ya kuwatesa watu, kwa sababu kuna watu bado wameokolewa, lakini bado wameshikiliwa kama raia kwenye ufalme wa giza. Ni kama mimi ni raia wa Tanzania, kwa hiyo siwezi kuteswa na mfalme wa Rwanda au Burundi kwa sababu nipo kwenye serikali yangu. Lakini kuna watu ukiona unateseka leo, mapepo anakutesa, mashetani, magonjwa, vifungo, unajaribu kuangalia kwanza utawala, ufalme wako uko wapi? Biblia inasema Wakolosai 1:13 kwamba Mungu alituokoa kutoka nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme Katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kumbe Mungu alituokoa halafu akatuingiza katika ufalme. Unapookolewa halafu unaingizwa kwenye ufalme. Unatoka ufalme moja unakwenda ufalme wa pili. Unaokolewa, unahama ufalme, unakwenda ufalme mwingine. Alituokoa katika nguvu za giza akatuingiza katika ufalme, kulituingiza kwenye ufalme mwingine. Tumetolewa kwenye ufalme wa giza. Maana yake uliposema nampa Yesu maisha yangu, tayari kwenye ulimwengu wa roho umehamishwa kutoka ufalme mmoja na kwenda kwenye ufalme mwingine. Kwa hiyo ni vizuri kujua hii siri kwamba kumbe kuhama ufalme mmoja kwenda ufalme mwingine unawezekana, lakini lazima ujue mashetani wote na mapepo hawa ni maaskari katika ufalme wa shetani. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 6, najaribu kuelezea kwanza na ule mstari wa 12. Biblia inasema Waefeso 6:12, kwa maana kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali juu ya falme. Kwanza tunashindana na wafalme. Unaona, tunachoshindana nacho kwanza ni wafalme. Kwa maana kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka za giza, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Unaona, serikali mara nyingi huwa inakuwa na mihimili mitatu. Serikali iwe imara, inakuwa na mihimili au nguzo kuu tatu. Nguzo ya kwanza huwa ni bunge, nguzo ya pili huwa ni mahakama, na nguzo ya tatu huwa ni jeshi. Kwa hiyo unaona serikali inakuwa namna ile. Sasa shetani na yeye ana majeshi ya pepo wabaya, ana mahakama zake pia, ana mabunge yake ya kujadili sheria. Unaona, ana vitu vyake, ana raia wake ambao wanaitwa raia wa ufalme wa giza. Utaona Yesu aliwaita watu wengine akawaambia, ninyi ni watoto wa Ibilisi na tamaa za baba yenu Ibilisi ndizo mpendazo kuzitenda. Unaona, alikuwa anawaambia watu kwamba wao ni raia wa ufalme wa Ibilisi. Lakini pia Yesu mwenyewe alijitambua kama mtendakazi kwenye ufalme wa Mungu. Ndio maana siku moja Yesu alipokamatwa bustanini, wanafunzi wakamwambia Yesu, jitetee, chukua upanga wako uweze kuangamiza watu hawa. Yesu akasema, nikimwomba baba yangu kwenye ufalme wangu anaweza kuletea njozi 12 ya malaika wakanipigania, lakini sio kwa saa hiyo. Alikuwa anajua kwamba kwenye ufalme wake ana askari ambao wangeweza kupigana vita, lakini vita yake haikuwa ya damu na nyama, ilikuwa ni vita ya kiroho. Kwa hiyo unapokolewa tayari unaishi ndani ya ufalme, unaishi ndani ya ufalme. Kuna ufalme wa giza na kuna ufalme wa nuru. Na ndio maana Yesu akasema, kabla mjapokea baraka zozote, kabla mjapokea mambo yoyote, kabla mjatafuta Mungu awafanyie nini, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Halafu ule ufalme una haki zake. Anasema na mengine yote mtazidishiwa. Kwamba ukishaupata ufalme wa Mungu, mengine yote unazidishiwa. Lakini anasema utafute kwanza ufalme wa Mungu. Kwamba kumbe ni muhimu kwanza kujua kabla ya yote wewe unaishi kwenye ufalme gani. Hii ni swali ambalo nikuulize hapo ulipo. Unaishi Marekani, unaishi Uingereza, unaishi Germany, unaishi Tanzania, unaishi kokote kule. Lakini je, kwenye ulimwengu wa roho wewe ni raia wa ufalme upi? Je, wewe ni raia kwenye ufalme wa Mungu au wewe ni raia kwenye ufalme wa giza? Utaangalia mambo haya baadaye kule mbele. Kumbuka somo langu linaitwa Siri ya Ufunguo wa Ufalme wa Baraka. Siri ya ufunguo wa ufalme wa baraka. Utaangalia mambo mengine mazuri katika kushughulikia jambo hili, kulijua vizuri kwa undani. Kwa hiyo unapokuwa ni raia kwenye ufalme wa Mungu, maana yake tayari unakuwa na haki zote za kudai haki zako kupitia mfalme wako. Na ndio maana ufalme wa Mungu Unatakiwa ukuhudumie wewe pamoja na mimi, unatakiwa utuhudumie kama ambavyo ufalme wa Mungu unaendelea kutuhudumia. Ufalme wa Mungu umetoa askari wake kwa ajili ya kulinda raia na mali zao. Najua kazi ya askari ni kulinda raia na kuwalinda pamoja na mali zao, kuhakikisha raia wake wanakuwa na amani, wanakuwa salama, hawavamiwi na adui, hawaonewi, hawateswi. Askari walio ndani ya ufalme wanalinda raia, wanalinda na mali zao. Kadhalika pia kama ambavyo unaona serikali za kimwili ndivyo ambavyo zilivyo. Ndio maana utaona moja ya kazi ya mfalme ni kuhakikisha analinda raia wake, anahakikisha raia wake wanakuwa salama, anahakikisha raia wake wanapata madawa, wanapata maji, wanapata chakula cha kutosha, wanapata elimu, wanakuwa na afya njema na wanafanya kazi zao za maendeleo kwenye maisha yao. Hiyo ni kazi ya mfalme, anahakikisha raia wake wanakuwa vizuri. Ndio maana Mungu anahakikisha tunakuwa salama, anajitahidi kutuletea uzima, anatuletea neno lake la kutia moyo, anatuma malaika wa kulinde usijikwee mguu wako katika jiwe, anaagiza malaika wake wafanye kituo wakiwazingira wanaomcha Mungu na kuwaokoa. Anakupigania. Maandiko yamesema vita si vyenu, vita ni vya Bwana, kwa maana Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Anakuletea afya njema. Imeandikwa kitabu cha Isaya sura 53 na ule mstari wa 6, kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Unaona, ana supply ya afya, anahakikisha unakuwa salama kwenye ufalme wa Mungu, anahakikisha unalindwa, anakuagizia malaika zake wakulinde, wanafanya kituo wakuzingira na kuokoa. Kwa hiyo anahakikisha ulinzi na usalama unakuwepo. Lakini pia kazi ya mfalme ni kuhakikisha mipaka ya nchi yake inalindwa, mipaka ya nchi yake inalindwa salama, mipaka inalindwa salama. Anatoa askari ambao wanalinda mipaka. Ndio maana nilikuwa nasikia sana za Trump, moja ya sera yake ni kujenga ukuta mkubwa wa Mexico huko, kujenga ukuta wa kulinda mipaka ya nchi yake. Ni moja ya mambo ambayo mfalme anayafanya, kulinda mipaka ya raia wake, ili adui asiweze kupenya, ili adui asiweze kuingia, ili adui asiweze kufanya uharibifu ndani ya nchi ya ugeni. Kwa hiyo unapokuwa ndani ya ufalme wa Mungu tayari unapata huduma zote. Unapokuwa ndani ya ufalme wa Mungu utapata baraka za Mungu, utapata ushindi wa Mungu, utapata ulinzi wa Mungu, utaona mambo mengi. Na ndio maana utaona Yesu alikuwa akisisitiza sana akiwaambia watu, utafuteni kabisa ufalme wa Mungu, utafuteni ufalme wa Mungu na haki zake, mengine mtayapata ndani ya ufalme. Ukishaingia ndani ya ufalme wa Mungu utayapata ndani ya ufalme. Unaona, utayapata ndani ya ufalme. Kwa hiyo mambo ni muhimu kuyajua leo, na Mungu atakwenda kusaidia katika jina la Yesu. Na ndio maana unaona anasema kuna mambo ambayo watu wakiyafanya wanatupwa nje ya ufalme. Kwa mfano, ukisoma Mathayo sura ya 8, Mathayo sura ya 8 mstari 11, Biblia anasema, nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni, katika ufalme wa mbinguni. Unaona? Lakini Mathayo 8:12 anasema, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwa na kilio na kusaga meno. Kwamba kuna wana wa ufalme, watu wa Mungu ambao walimpa Yesu maisha yao, lakini hawakutunza utakatifu wao, lakini wakaishi kama waovu wanavyoishi, wakaishi kwenye dhambi kama wengine, wakawa walevi kama wengine, wazinzi kama wengine, watukanaji, wenye hasira, waasi, wakawa na maisha kama ya watu wengine. Maandiko yanasema watashangaa siku nyingine wanajikuta wanatupa nje ya ufalme, kwenye giza, wanatupa nje ya ufalme. Na nakupa pointi moja kwanza hapa kwamba kumbe kuna wana wa ufalme, na wewe ndiye mwana wa ufalme. Wewe ndiye mwana wa ufalme wa Mungu ambaye unatakiwa uenjoy, ufurahie Ufalme wako ambao wewe unauishi leo. Kumbuka somo langu linaitwa Ufunguo wa Ufalme. Kuna mambo nitaongelea ndani ya Ufunguo wa Ufalme. Unaona? Na ndio maana nasema ni vizuri tunapohubiri ni kuambia watu wapokee ufalme, ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu. Unaona? Kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 26. 26 anasema, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kwa ajilia. Kwamba ukiona mapepo wanatolewa kwa Roho wa Mungu, wanatoka ndani ya mtu, ujue ufalme wa Mungu umekwisha kuja duniani. Kwa hiyo mapepo ambao ni ufalme wa giza wanaondolewa, wanaenda kwenye ufalme wao. Lazima ujue pia shetani na yeye ana ufalme wake. Ukisoma Mathayo 12:26, Yesu alikuwa anasema, na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje? Kumbe shetani ana ufalme wake, ana ufalme wake. Kwa hiyo mapepo wale walikuwa wanawateka watu, wanawatesa watu, kwa sababu watu walikuwa wanaishi chini ya ufalme wa giza na ufalme wa Mungu ulikuwa haujaja bado. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ulipokuja, pepo wanapotoka ndani ya mtu, tayari ni dalili ya kwamba ufalme wa Mungu umekwisha kuja tayari, na tayari wewe uliokoka unaishi chini ya ufalme wa Mungu. Na kila ufalme una taratibu zake, una kanuni zake, una haki zake, una kanuni zake, una taratibu zake, una haki zake. Ndio maana akasema utafuteni ufalme wa Mungu na haki zake, na haki zake, nanyi mtaongezewa mengine kwa ziada. Kwa hiyo Mungu alikuwa anasisitiza sana, na akasema kwenye ufalme wa Mungu kuna siri zake za ufalme. Kila ufalme una siri zake. Ukisoma Mathayo 13:11 utaona akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Wamejaliwa kuzijua siri za ufalme, ufalme wenyewe wa mbinguni, ufalme wenyewe wa mbinguni. Unaona? Kwa hiyo napoongelea kwa habari ya ufalme vizuri uelewe, ili kusudi nikigusia kwa habari ya ufunguo wa ufalme unipate vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama wewe ni raia kwenye ufalme wa Mungu, tayari umeshaingia ndani ya ufalme wa Mungu. Biblia inasema sasa kuna mambo Mungu ameyafanya, kwa sababu ufalme wa Mungu ni kitu ambacho hukioni kwa macho. Tayari ufalme wa Mungu ni kitu ambacho huwezi kukishika kwa mikono. Ufalme wa Mungu uko kwenye ulimwengu wa roho, na kule ndiko ambako kuna baraka zetu, na kule ndiko kuna baraka zetu. Unaona? Yaani kule kuna baraka zetu, kuna ushindi wetu. Ndio maana ukisoma Marko sura ya 4 utaona kabisa anasema ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi. Yaani mfalme ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi. Ukiruka pale Marko 4:30 akasema tulinganishe na nini ufalme wa Mungu? Anasema tuutie katika mfano gani? Yaani anawaza namna gani auelezee ufalme wa Mungu uko namna gani? Unaona? Uko namna gani? Uko namna gani? Ni wa jinsi gani? Unaona? Kwa hiyo watu walikuwa wanaishi kipindi hicho kwenye mateso, walikuwa wanaishi kwenye magonjwa, walikuwa kwenye kipindi cha kuonewa na shetani, kwa sababu shetani alipotupa chini, alipotupa juu ya nchi, Biblia mbinguni akasema sasa umekuwa wokovu mbinguni, imekuwa furaha mbinguni, umekuwa ushindi mbinguni, lakini ole wanaokaa kwenye nchi na bahari, maana Ibilisi ameshuka kwao, ana muda mchache. Unaona, shetani akaja duniani akiwa na hasira sana. Kwa hiyo alipofika hapa akaanza kutesa watu kwa magonjwa, akaanza kutuma askari wake wa giza ambao ni mapepo, yakaanza kuwapiga watu, kuwatupia watu balaa na mikosi, kuvunja ndoa, kuwaletea watu magonjwa kila aina, kuwaletea watu mateso ya kila aina. Wale askari wa giza wakaanza kutesa watu, wakaanza kuwatesa watu kwa magonjwa, kwa matatizo mbalimbali.
Mpaka sasa ndipo Yesu akaahidi watu kwamba na nyinyi mtauona ufalme wa Mungu unakuja, utakuja juu yenu. Akaahidi ile Marko sura ya 9 na ule mstari wa kwanza, akawaambia, ameni nawaambia, pana watu katika hao wasimamapo hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapoona ufalme wa Mungu umekuja kwa nguvu. Wanasema ufalme wa Mungu utakuja kwa nguvu. Baadaye ndipo ufalme wa Mungu ukaja, ndipo tukaanza kuona mapepo wanatoka ambao walikuwa ni raia wa giza, wameingia ndani ya watu wanawatesa, wakaanza kuondoka, wanarudi walikofungiwa shimoni, wanarudi walikofungiwa baharini, wanarudi walikofungiwa angani. Maisha yao yakawa ni vile. Sasa kwa sababu wewe ni raia kwenye ufalme wa Mungu, lazima ujue kwenye serikali yako au kwenye ufalme wa Mungu ndipo kuna haki zako unatakiwa uzipate. Unatakiwa upate haki zako ndani ya ufalme wako ukiongozwa na rais wako au mfalme wako. Mimi kwa sababu ni Mtanzania siwezi kulogwa au kuthubutu kwenda kudai haki zangu kwa rais wa Kenya, kwa sababu rais wa Kenya mimi sio raia wake, wala mimi sio mtawaliwa wake. Japokuwa nina kero zangu binafsi, lakini najua hawezi kutatua yeye kwa sababu hanihusu mimi. Kadhalika na unapokuwa kwenye ufalme wa Mungu, una kero zako ndani ya ufalme wa Mungu ambazo unazihitaji Mungu akutatulie. Ndio maana ya kuwa ndani ya ufalme wa Mungu. Lakini watu wengi tunaweza kujiuliza, mbona tunaomba wakati mwingine hatupati majibu? Mbona wakati mwingine tumefunga hatuoni ushindi? Jambo la kujua ni muhimu kuangalia, je, unaomba ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu au unaomba ukiwa nje ya ufalme wa Mungu? Hayo ni mambo ya kujiuliza. Je, unapigana vita na askari wa giza, mapepo na mashetani? Unapigana nao ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu au unapigana nao ukiwa nje ya ufalme wa Mungu, yaani ukiwa kwenye ufalme wao? Maana ukiwa Burundi halafu unapigana na raia wa Burundi, watakutandika, maana uko kwao. Lakini ukiwa kwenye nchi yako halafu unatuma makombora kwenda kule, unawapiga vizuri, kwa sababu uko kwenye nchi yako unapata backup ya mfalme wako. Ni vizuri kujua sana, ni vizuri kujua sana, hata unapodai haki zako mbele za Mungu, hata unapodai baraka zako mbele za Mungu, ni vizuri ujue unazidai ukiwa kwenye ufalme upi. Unazidai ukiwa kama raia kwenye ufalme wa Mungu, au unazidai ukiwa kama raia lakini kwenye ufalme mwingine wa giza? Ni mambo ya kujua sana. Baraka zetu zote zimo ndani ya ufalme wa Mungu. Baraka za watoto wa Mungu zimo ndani ya ufalme wa Mungu. Na ndio maana utaona watoto wa Mungu walikuwa na baraka zao maalum sana. Wakati mwingine Yesu alitumia mfano mgumu sana ambao aliutumia, ulikuwa ni mfano mgumu sana. Mama mmoja akampata akamwambia Yesu, ninaomba uniponyee mwanangu, naomba mwanangu huyu mponye. Yesu akamjibu jibu gumu sana, akamwambia, huwezi kutoa chakula cha watoto ukawapatia mbwa. Huwezi kuchukua chakula cha watoto ukawapa mbwa. Unaona, huwezi kuchukua chakula. Ukisoma ile Mathayo sura ya 15 mstari wa 26, Mathayo 15 26 na 27, Yesu akajibu akamwambia, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Unaona kwamba yale mataifa mengine ambayo alikuwa hayampi Yesu maisha yake walikuwa wanafananishwa na mnyama aina ya mbwa. Unaona, yule mama akasisitiza akamwambia Yesu, akasema, ndio bwana wangu, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana wao. Yesu anatufundisha kwamba kumbe baraka za Mungu ni chakula cha watoto wa Mungu, ni chakula cha watoto wa Mungu, ni chakula cha watoto ambao wana haki zao kwenye ufalme wa Mungu, wanatakiwa wapate afya njema. Afya njema ni chakula cha watoto kwenye ufalme wa Mungu. Ulinzi ni chakula cha watoto wa Mungu kwenye ufalme wa Mungu. Baraka, ushindi ni chakula cha watoto kwenye ufalme wa Mungu, ambaye ni wewe. Wewe ndiye mtoto wa Mungu Ulipompa Yesu maisha yako, tayari wewe ni mtoto wa Mungu, una haki ya kupokea. Na ndio maana Yesu alikuwa anafananisha watoto wa kimwili na watoto wa kwenye ufalme wa Mungu. Anasema waache watoto wadogo waje kwangu, wala mtu asiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni kama watoto hawa. Kwamba hata watu wa Mungu, ufalme wa mbinguni ni ufalme wao, yaani ni haki yako, kwa sababu una vitu vyako vimo ndani ya ufalme wa Mungu. Na ndio maana baraka zote Mungu ameziweka zimo ndani ya ufalme wa Mungu. Unaposoma maandiko matakatifu, kwa mfano kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza na ule mstari wa 3, maandiko yanasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Unaona kwamba ametubariki baraka zote, sio anakwenda kutubariki, amekwisha tubariki, zipo lakini ndani ya Kristo Yesu. Lakini ziko wapi? Kwenye ufalme wa Mungu. Lakini pia utasoma maandiko kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza ile sura ya 2 na ule mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, maandiko matakatifu yanasema hivi, kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho alikuyaona wala sikio alikuyasikia wala ya kuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Mungu aliwaandalia wampendao. Kumbuka Mungu ni mfalme wetu. Kuna mambo ametuandalia ndani ya ufalme wetu. Ufalme wa Mungu uko hapa hapa duniani, lakini kwenye ulimwengu usioonekana kwa macho. Na ndio maana kuna mambo Mungu ametuandalia mimi na wewe. Kuna mambo Mungu ametuandalia kama raia kwenye ufalme wake, ambayo ni haki yako yapate, kama ambavyo una haki ya kulindwa hata bila kumwambia Magufuli nahitaji ulinzi, hata bila kumwambia Obama nahitaji ulinzi. Ana haki ya kulinda kwa sababu ni raia wake kwenye ufalme wake. Maandiko yanasema atakuagizia malaika zake wakulinde, atatuma malaika wa Bwana ambao watafanya vituo wakiwazingira wamchao Bwana na kuokoa. Kwa sababu ni raia kwenye ufalme wa Mungu, kuna vitu vingine hata uhitaji sana kuomba, kwa sababu ni haki yako vipate ndani ya ufalme wa Mungu. Na ndio maana Mungu akasema, mnikumbushe na tuojiane, eleza shida yako upewe haki zako. Ziko haki zako ndani ya ufalme wa Mungu. Ndugu unayenisikiliza, najaribu kutoa mafunuo kidogo nielewe vizuri kwa nini tunapambana vita vya kiroho. Wakati mwingine wengine wanakata tamaa na kushindwa, na wakati mwingine unazihitaji baraka fulani lakini uzipati. Iko siri nataka niongelee kwa habari ya ufunguo wa ufalme. Nataka niongelee kwa habari ya ufunguo wa ufalme ili ujue jinsi gani ya kuoperate ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu. Akili yako na moyo wako lazima uviambie, mwili wangu unaishi katika nchi ya Amerika au ya Tanzania au Uingereza, lakini roho yangu mimi ambaye nimo ndani ya mwili ninayeongea ninaishi katika nchi ambayo ni serikali ya Mungu. Kwa hiyo kimwili unaishi katika serikali za wanadamu, lakini kiroho wewe ni raia katika ufalme wa Mungu kabisa, ni raia. Na wengine wamehama ngazi ya kuwa raia, wamepanda cheo, wamekuwa ni watendakazi kwenye ufalme wa Mungu. Wanafanya kazi ya kuambia watu wengine habari za Mungu, wanafanya kazi ya kuambia watu wengine habari za Yesu, wanafanya kazi ya kuombea wengine. Ni raia wamo ndani ya ufalme wa Mungu. Wengine wamepanda ngazi, wamehama kuwa raia tu, wamekuwa ni mabalozi wa Mungu, wamekuwa ni mabalozi wa Mungu. Kila mahali unapokwenda unauwakilisha ufalme wa Mungu. Ofisini kwako ulipo pale, unatakiwa uwakilishe ufalme wa Mungu. Watu wakikuona uko pale kimwili, hata kama unafanya kazi, lakini kiroho pale umeupeleka ufalme wa Mungu, na tayari mashetani walio mahali pale wajue wewe ni balozi wa ufalme wa Mungu, na wakae mbali na eneo ambalo utakalokuwa, kwa sababu umembeba Mungu ndani yako kama mfalme, na wewe ni mwakilishi na ni balozi wa Mungu mahali pale ulipo. Kwa hiyo ndio maana ufalme wa Mungu unafananishwa na mtu aliyemwaga mbegu nyingi, kwamba watu wengi wa Mungu ambao wameubeba ufalme wa Mungu, kila wanapokuwa wanaposambaa kwa wingi, wanawakilisha ufalme wa Mungu pale. Kwa hiyo ni vizuri kujua kabisa, japokuwa kimwili tunaishi kwenye miili hii, lakini kiroho Tunaishi katika ufalme mwingine, amini usiamini. Na ndio maana mtu anapompokea Yesu kama mwokozi wake, maana yake tayari mtu huyo ni raia kwenye ufalme wa Mungu. Anakuwa ni raia kabisa kwenye ufalme wa Mungu, kwenye ulimwengu wa roho. Japo anaishi kwenye ulimwengu wa mwili, anaishi kwenye ufalme wa Trump au ufalme wa nani, lakini kiroho yupo kwenye ufalme wa Mungu. Na kuna ngazi ambazo unapanda ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu. Kuna ngazi ambazo unapanda, unahama kuwa raia wa kawaida, baadaye unapewa silaha, unakuwa ni askari kwenye ufalme wa Mungu. Baadaye unapanda ngazi, unahama tu kuwa askari, lakini unapewa kabisa nafasi ya kuwa na wewe mfalme ndani ya ufalme wa Mungu. Unakuwa ni mfalme mdogo ndani ya ufalme wa Mungu. Na wengine unapanda ngazi, unahama kuwa sio mfalme tu, unakuwa ni boss, unakuwa ni bwana, unakuwa ni bwana, unakuwa ni bosi ndani ya ufalme wa Mungu. Na ndio maana Mungu sasa hapo ikifikia hatua hiyo, Mungu anaitwa mfalme wa wafalme, anaitwa ni Bwana wa mabwana. Unaona, kwa sababu kuna ngazi ambazo huwa mtoto wa Mungu unapojitoa kwenye mambo ya Mungu, unapofanya kwa bidii kumtolea Mungu sadaka zako, kueneza habari za Mungu, kueneza Injili, nafasi yako inapanda, unahama tu, unahama kuwa raia wa kawaida, unaingia kwenye nafasi ya kuwa bosi kwenye ufalme wa Mungu, kwamba na wewe unakuwa na mamlaka ya hata unaweza kuamuru chochote kikafanyika, kwa sababu tayari umepanda cheo kwenye mamlaka ya Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema hata wale wengine wanaowaongoza wengine kutenda mema, na wao watang'aa kama nyota milele na milele katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana sisi wote tuliookoka ni raia kwenye ufalme wa Mungu. Na unapokufa, maana yake unahama kwenye ufalme wa Mungu, unakwenda kwenye ufalme wa mbinguni. Kumbuka, ufalme wa Mungu ni tofauti na ufalme wa mbinguni. Ufalme wa Mungu maana yake Mungu ndiye mfalme. Soma maandiko vizuri utaona. Lakini ufalme wa mbinguni ni ufalme ambao Yesu ndiye mfalme, ambao Baba Mungu amempatia Yesu kuwa mfalme pale. Kwa hiyo ni vizuri uelewe kwamba hata sasa hapa tunapoishi, tunaishi kama raia kwenye ufalme wa Mungu. Na ndio maana Yesu akaanza kuambia watu kwamba usipozaliwa mara ya pili, usipozaliwa kwa maji na kwa moto, huwezi kuurithi ufalme wa Mungu, huwezi kuona ufalme wa Mungu ikutendea mambo, huwezi kupata ufalme wa Mungu. Kuna mambo mpaka uyafanye ili uweze kuhalalishiwa kupokea baraka zilizomo ndani ya ufalme wa Mungu, uhalalishiwa kupokea ushindi uliomo ndani ya ufalme wa Mungu, kwa sababu ndani ya ufalme wa Mungu kuna mambo mengi, kuna baraka nyingi, kuna ushindi mwingi. Na Mungu akujalie leo kuelewa siri inayokuambia siri ya ufunguo wa ufalme wa Mungu. Nimeanza kuongelea ufalme vizuri ili upate picha tunapokwenda mbele kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tumeangalia sana kwa habari ya ufalme na kujua kwamba sasa wewe hapo ulipo, pamoja na kwamba unanisikiliza huko Marekani, huko Uingereza, huko Ufaransa, huko mahali popote, tayari hapo ulipo roho yako inaishi kwenye ufalme mwingine ambao ni ufalme wa Mungu. Kadhalika pia wachawi na waganga kienyeji na watenda maovu wote, na wao ni raia, lakini kwenye ufalme wa Shetani, nao wanatenda kule mambo kwenye ufalme wa Shetani, na wao wana nafasi kule kule pia, wana ngazi zao za ufalme wa giza kule. Wengine ni watenda kazi kwenye ufalme wa giza, wengine wameshapanda lenki za uchawi, wanatenda kazi kwenye ufalme wa giza. Lakini hakuna jambo baya, jambo linalokela, linaloudhi kama raia wa ufalme wa giza eti anavuka mipaka yako, anakuja kutesa we raia ambaye uko kwenye ufalme wa Mungu. Tutaangalia nini ambacho kinatakiwa kifanyike katika jina la Yesu Kristo. Tutaangalia nini kifanyike leo katika jina la Yesu Kristo. Maana lazima jambo litendeke, lazima jambo litendeke, lazima upokee baraka yako ambayo imo ndani ya ufalme wako, imo ndani ya ufalme wako. Kuna mambo ambayo Mungu alikuwa na kwamba kwenye ufalme wa Mungu ziko baraka za ajabu. Huwa nikisoma maandiko haya mpaka nashangaa sana kwamba huwa ndani ya baraka za Mungu, ndani ya ufalme wa Mungu kuna baraka mpaka za mimea, mpaka baraka za miti, mpaka baraka za ndege, mpaka baraka za maua na vitu vingine. Unaona, vyote vimo ndani ya ufalme wa Mungu.
Kwa mfano ukisoma kitabu cha Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 26, Mathayo 6:26 anasema, waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Anasema, je, ninyi si bora kuliko hao? Anasema hadi kwenye ufalme wa Mungu kuna chakula cha ndege. Yaani kwenye ufalme wa Mungu, Mungu mpaka ana chakula cha ndege. Anasema, je, wewe si bora kuliko ndege? Mimi si bora kuliko hao? Angalia tena, angalia tena. Unaona, kwa mfano anasema, je, ninyi si bora? Angalieni ndege wa angani, angalieni ndege wa angani, angalieni pia hata maua. Ua la kondeni linakuwa limechipua asubuhi, jioni linanyauka, lakini Mungu anayavika maua kwa uzuri, kwa sababu ana sehemu yake ndani ya ufalme wa Mungu. Mtoto wa Mungu, ni vizuri sana ukajua siri hii kwamba unapokuwa ndani ya ufalme wa Mungu kuna haki zako, kuna baraka zako, kuna mambo ya kupokea, kuna ushindi wa kupokea kule, kuna baraka za kupokea za kumiliki, kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa vipate ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu. Unaona, ndani ya ufalme wa Mungu anasema kuna chakula mpaka cha maua. Anasema kuna chakula mpaka cha maua. Anasema angalieni hata ndege. Ndege hawana mashamba, lakini Mungu anawalisha kutokea kwenye ufalme wake. Haina sababu ya mimi leo kulala njaa, ukosa chakula, ukosa chochote, kwa sababu kwenye ufalme wa baba yangu kuna kila kitu. Ufalme wa baba yangu kuna kila kitu. Unaona, kuna kila kitu. Unaona, utaona Biblia inaongelea kwa habari ya Yesu anatupa mfano wa kijana mmoja ambaye alikuwa anaitwa prodigal son. Kijana mtapanyaji, kijana mtapanyaji ambaye alitapanya mali kwa maisha ya anasa, alitapanya mali ambazo babake alimpatia. Lakini kijana huyu alikuwa anaishi mabaya, maisha mabaya. Siku moja akamwambia baba yake kwamba baba, nipe sehemu ya mali yangu inayoniangukia, kwa sababu nimegundua nyumbani kwa baba yangu kuna kila kitu. Alikuwa anaishi maisha mabaya, alikuwa anaishi maisha mabaya sana, ambayo yalikuwa ni maisha ya kumtia huzuni, mpaka kijana huyu akawa ameshangaa sana. Akashangaa, kwa nini mimi nateseka hivi wakati baba yangu ana kila kitu kwenye nyumbani kwetu? Kwa hiyo kwenye ufalme wa Mungu kuna kila kitu, kuna baraka zetu zipo ndani ya ufalme wa Mungu. Mungu ameweka baraka ndani ya ufalme wake. Yesu anasema utafuteni tu ufalme wa Mungu na haki zake, hayo mengine mtayapata mle ndani kwa ziada. Naomba nikwambie ndugu yangu, unaopaleti maisha haya ukiwa kwenye ufalme upi? Unatenda mambo yako, unaishi maisha haya ukiwa ndani ya ufalme upi? Unafanya biashara zako ndio, lakini unafanya biashara ukiwa ndani ya ufalme gani? Unakwenda kazini ndio, lakini ukiwa ndani ya ufalme gani? Kuna falme mbili tu, mfalme wa giza na mfalme wa nuru. Unaendesha maisha yako ukiwa ndani ya ufalme gani? Hili ni jambo la muhimu sana kujiuliza, jambo la msingi kujiuliza, ili kujua namna ya kuishi katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho pia. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ni vizuri uyajue, mtu wa Mungu, katika jina la Yesu. Sasa tena ongelee kwa habari ya ufunguo wa ufalme. Funguo wa ufalme. Ni vizuri sana tukajifunza siri sasa ya ufunguo wa ufalme. Kazi ya ufunguo kama nilivyogusia tangu awali, kazi ya ufunguo ni kufunga na kufungua. Hakuna ambaye hajui ufunguo kazi yake ni kufunga na kufungua. Na ziko funguo zinaitwa ufunguo za falme, ufunguo wa ufalme, ufunguo wa kufungulia mambo ndani ya ufalme wa Mungu. Kitabu cha Mathayo sura ya 16 na mstari wa 19. Mathayo 16 mstari wa 19. Biblia inasema hivi: nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefungwa, utakalolifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa. Unaona kwamba tunapewa ufunguo na Mungu, lakini ufunguo ule Unaitwa ufunguo wa ufalme. Ufunguo wa ufalme. Ufunguo huu ni wa ajabu, kwamba ni ufunguo ambao unahusika kufungua lolote, una uwezo wa kufungulia lolote, kwamba lolote utakalolifunga mbinguni watalifunga, na lolote ambalo utalifungulia na kule mbinguni watalifungulia. Lakini ni funguo tu za ufalme, kwamba unazipata funguo hizi kwa ajili ya kufungulia mambo ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu. Kama kuna mambo utayafunga ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu, na mbinguni wanayafunga. Maana yake utaona yamefungwa mbinguni, na ukiyafungulia wewe na mbinguni yatafunguliwa. Ndio kazi ya ufunguo, kufunga na kufungua. Lakini unaongelea ni ufunguo wa ufalme, ufunguo wa ufalme, kwamba kuna baraka mbalimbali ambazo Mungu ameziweka kwenye maisha yetu, lakini tayari Mungu anasema nimekupa wewe ufunguo wa ufalme, nimekupa wewe, umepewa ufunguo tayari. Hapo ulipo tumepewa ufunguo wa kufungulia lolote, wa kufungulia lolote na kufunga lolote, lakini tukiwa ndani ya ufalme. Unapokuwa ndani ya serikali ya Tanzania, kwa sababu wewe ni Mtanzania, unakuwa na ufunguo wa kufungulia lolote na kufunga chochote ukiwa na uhuru ndani ya nchi yako. Unaona, unakuwa na kibali. Labda kabla sijagusia sana kuhusu ufunguo wa ufalme, nigusie kwa habari ya mipaka ya ufalme inavyolindwa na jinsi ambavyo raia wa giza wanapenya kutoka ufalme wa giza, wanaingia mpaka kwenye ufalme wa Mungu, wanakuja kuwatesa watu walio ndani ya ufalme wa Mungu. Unakuta mapepo kama nilivyosema, mashetani yenyewe ni raia kwenye ufalme wa giza. Wanachokifanya ni vizuri tukajiuliza mimi na wewe kwamba wanapenya penyaje kutoka ufalme wao wa giza wanaingia mpaka kwenye ufalme wa Mungu kwa ajili ya kuja kumtesa mtoto wa Mungu. Niwahi kugusia jambo hili kipindi cha nyuma kidogo. Ni vizuri kujiuliza ya mambo na kujua na kujitafakari. Kuna vita zingine ambazo kila vita anayepata mtu ni vizuri kuangalia kuna shida gani au mlango ni upi. Ni vizuri kuangalia kwamba raia wa ufalme wa giza anapenya, anapenya, anakuja kwenye nchi ya Mungu bila kuulizwa na malaika pasipoti wala kuulizwa unaenda wapi. Eti anapenya, anakuja kutesa wewe usiku, unalala na anakukaba ulale, anakulisha vitu ndotoni, anakukaba kama ni jini mahaba anakuingilia, kama ni mapepo anakukalia, wanakukaba, wanakutesa ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu. Hili jambo haliwezekaniki. Leo utakwenda kushughulikia, utaona mambo makubwa sana. Haiwezekani Mtanzania akavuka Mkenya mmoja akaja Tanzania eti akaja kunikaba mimi akaanza kunipiga, eti askari wetu wa Tanzania wakawa wanaangalia. Kuna mambo ya kuangalia na kujua jinsi ya kuyashughulikia. Haleluya, haleluya. Kwa kuna mambo ya kujua jinsi ya kuyashughulikia, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinamfanya shetani apate nafasi ya kuweza kutesa watu wa Mungu, ya kuweza kutesa watoto wa Mungu. Unaona, kuna milango ambayo anaitumia shetani kwa ajili ya kuwatesa watu wa Mungu. Biblia inasema simpe Ibilisi nafasi asije akapata kuwashinda. Kwamba shetani huwa anatafuta nafasi. Kusoma kitabu cha Waefeso 4:27, Waefeso 4:27 anasema wala msimpe Ibilisi nafasi. Kwamba kumbe shetani huwa anapata nafasi, anaingia, anakuja kumtesa mtu. Mapepo hawezi kumtesa mtu, Lakini wanatafuta nafasi, wanatafuta nafasi. Ukiona unateswa na mapepo na nguvu za giza, angalia wameipata wapi nafasi. Jambo la msingi ni kuangalia wameipata wapi nafasi, wameipata wapi nafasi. Nafasi ndio cha msingi kuangalia. Unapoona raia wa nchi nyingine amevuka amekuja kwenye nchi yako anakutesa, ni vizuri kuangalia, je, raia huyu wa giza ameingia, nimemfungulia mlango? Au raia huyu wa giza nilivuka naye kutoka nchi yake ya giza nikavuka naye kwa asili kuja kwenye nchi ya uhuru? Au raia huyu wa giza ameruhusiwa basi na askari wangu aje anitese? Ni vizuri kuchunguza sana kwamba je, amepata nafasi ya kutesa maisha ya mtu, na baada ya kujua nafasi hiyo nashughulikia milango hiyo. Ziko nafasi nyingi ambazo shetani amezitumia hata kuwatesa watu ndani ya serikali ya Mungu. Wewe ni raia kwenye ufalme wa Mungu, lakini unashangaa bado mapepo wamekutesa, wachawi wamekutesa, vitu vya giza vimekufata huko huko, vimekutesea huko. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna milango, kuna nafasi ambazo wamezipata, wamezitumia. Waefeso 4:27 imesema wala msimpe ibilisi nafasi. Kumbe shetani anatafuta nafasi, akipata nafasi anaingia, anaitumia, anamtesa mtu. Na ndio maana unaona kuna sababu nyingi zinazofanya shetani aweze kuwatesa watu. Kwa mfano, unakuta mtu una alama ya kumilikiwa na shetani. Shetani kuna jambo ambalo unalimiliki ni la kwake, yaani una vitu vyake, una vitu vyake ambavyo umehama navyo kwenye ufalme wa giza, umekuja navyo kwenye ufalme wa Mungu. Una vitu vyake, una vitu ambavyo ni vya shetani na kufuata kwa sababu ni vya kwake. Unaona, kwa mfano watu wanamwamini Mungu lakini bado ameingia kwenye wokovu na hirizi, anatumia hirizi, bado anakunywa madawa ya waganga kienyeji, bado anafanya ulevi na vitu mbalimbali, ana vitu vyake. Kwa hiyo anampa nafasi na yeye yuagiza kwa ajili ya kumtesa. Lakini ziko nafasi zingine, nafasi za tabia ambazo pia unapookolewa, maandiko yanasema unatakiwa kuwa kiumbe kipya, mambo yale ya kale yanapita. Kwa mfano, unakuta nafasi ya masengenyo, unakuwa na nafasi ya masengenyo, mambo ambayo ungeyafanya ukiwa dhambini unakuja kuyafanya pia ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu. Unakuwa ni msengenyaji, unateta watu, unawapiga watu kwa siri, una backbite, unaongea mambo, unaongea vitu, lakini huku moyoni unajua kabisa unafanya uongo, unafanya unafiki, lakini unajua kabisa unachokifanya, lakini usoni unatabasamu, unacheka, lakini moyoni unawaotea watu, unafanya vitu ambavyo vilitakiwa vifanywe na waovu na wenye dhambi. Kwa hiyo vile vitu tayari ni mlango mashetani wanaingia kuja kutesa, hata kama ukiwa kwenye ufalme wa Mungu wanakutesea kule kule. Unaona, wanapata vitu vyao ambavyo wao wanaona vinawahalalishia kukutesa. Unaona, yaani wanaangalia vitu vinavyowahalalishia kukutesa wewe. Na ndio maana ni vizuri sana kujua vile vitu ambavyo vinamhalalisha shetani kukaa pale, ni vizuri kuviangalia ukavishughulikia. Mwingine hasira, ni mtu wa hasira, ule ni mlango, unakuwa na mlango wa hasira. Neno kidogo tu umekasirika, uongee na watu, uchungu na kanao, kutokusamehe. Ile ni milango ambayo mtu anaweza kuhama nayo kutoka ufalme wa giza ukaingia nayo kwenye ufalme wa Mungu, shetani akapata mlango kuwa pale. Unaichafua nafsi yako, unaichafua roho yako kwa kutokusamehe, kwa sababu sura sio moyo. Unaweza kutabasamu usoni, lakini moyoni unamtukana mtu, moyoni unasengenya, moyoni una maneno unayaongea, ulimwengu wa roho wote wanausikia maneno unayoongea moyoni, na ulimwengu wa mwili wala huonyeshi dalili yoyote. Yale maneno yanakwenda kuchafua utakatifu wako, yanachafua ule utakatifu au lile vazi la utakatifu ambalo Linaitwa utakatifu, limo ndani ya kila mmoja aliyeokoka. Kila uliyookoka, utakatifu wako unafananishwa na kanzu nyeupe. Lakini unapofanya dhambi, unapomtukana mtu ndani ya moyo wako, unapotunza siri za mambo mabaya, unapotunza uchungu na kutokusamehe, unakwenda kuchafua lile vazi, litakuwa ni vazi la uchafu. Maana yake una defile maisha yako mwenyewe, unayanajisi maisha yako kwa ule uchafu, unafungua milango mashetani waweze kutokea. Nitakuonyesha mtu mmoja kwa Biblia ambaye pengine utashangaa. Utaona kwa mfano Yoshua akasimama mbele za Mungu kwa ajili ya kumwomba Bwana. Utaona shetani akatokea kwa ajili ya kumpinga Yoshua. Ukisoma Zekaria, kitabu cha Zekaria sura ya 3 na mstari wa 4, Zakaria 3 mstari wa 4, Biblia inasema, na huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akasema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Unaona Zekaria 3 na mstari wa 4 kwamba alikuwa amevikwa mavazi ya uchafu. Wakati amekwenda mbele za Mungu, shetani akatokea kumpinga. Huyu akawa anashangaa, mbona unamwomba Mungu, shetani anafanya dharau mbele za Bwana? Kwa nini shetani likawa linasimama linapinga? Kwa sababu limefuata nguo zake, kwamba umevaa nguo zake, kwamba una vitu vyake, kwamba una tabia zake, kwamba bado una maneno ya kama ya shetani, kwamba bado una hasira, una mtukanaji, bado ni msengenyaji, bado ni mwongo. Maandiko yanasema kwamba Ibilisi ni mwongo na ni baba wa uongo. Kwa hiyo anatumia milango kama ile kwa ajili ya kutesa watu. Bado ni mzinzi na mlevi, anatumia milango ile kwa ajili ya kutesa watu, anaingilia pale. Na wewe ni raia kwenye ufalme wa Mungu, anatumia milango ile. Sasa anashangaa, mbona jamani mimi sitendi dhambi, mbona mimi silewi, mbona mimi jamani sizini, mbona mimi ninasali na kuomba. Kumbe kuna kamlango katabia ambako wewe hujajua, kumbe ni msengenyaji, au kumbe ni mwenye hasira, au kumbe ni mwenye uchungu, au kumbe una kitu fulani cha siri ambacho huwezi ukisema. Wanatumia mlango ule. Lazima uvue lile vazi la uchafu, lazima uvue lile vazi la uchafu. Tuzuie kabisa mlango wa shetani, nafasi yoyote asiipate juu ya maisha yako, na utaweza kumshinda kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa yeye anatumia nafasi, anaangalia nafasi. Bali anasema wala msimpe Ibilisi nafasi asije akapata kwa shida. Maanake anatumia rupo, akipata rupo yoyote anaitumia, anaingia pale, anaangalia vitu vyake, naangalia jinsi gani shetani anaweza kupenya kutoka ufalme wa giza akaja kwenye maisha ya mtu kumtesa mtu. Anatumia nafasi zake anazojua, anatumia milango yake anayoijua ambayo mtu anakuwa ameitengeneza, na ile milango anaitumia kwa ajili ya kumtesa yule mtu. Mtu wa Mungu, tumejifunza kwamba kwa nini wewe unakuwa ni raia wa Mungu na ndani yako umembeba Mungu mfalme, lakini mbona bado mashetani, mbona bado wachawi, mbona bado mateso yanaibuka juu yako ya giza? Ni kwa sababu yawezekana wale watendakazi wa giza, wale raia wa giza wamepata mlango ambao pengine umeufanya bila kujua au kwa kujua, wakapenya kuja kuyatesa maisha yako. Na ndio maana leo imeandikwa tunawashinda mashetani wale kwa damu ya mwanakondoo. Kwa nini damu ya mwanakondoo? Kwa sababu kila siku, kila sekunde, kila saa unahitaji kujitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Unajitakasa maisha yako kwa damu ya mwanakondoo. Unavua kila dhambi, unavua kila tabia chafu, unavua kila uovu ambao unaona hii ni dhambi ikuzingayo kwa wepesi. Kuna jambo ambalo ni muhimu ulifahamu, ni muhimu ukajua kuna dhambi inaitwa dhambi inayomzinga mtu kwa wepesi. Ni vizuri kabisa kufahamu kwamba kwenye maisha ya mtu kuna dhambi inaitwa dhambi imzingayo mtu kwa wepesi. Maandiko yanasema wekeni mbali kila dhambi iwazingayo kwa wepesi, kwamba kuna dhambi ambayo inaweza kumkamata mtu kwa haraka. Dhambi gani ambayo unaona hili ni jaribu lako? Yaani hapa kwa kweli, hapa hii ni dhambi inaweza kunizinga kwa wepesi. Kuna vitu vingine ambavyo shetani hawezi kujaribu wewe, kwa sababu wala anajua kujaribu kwa vitu hivyo hawezi kupata kabisa, hawezi kabisa kupata.
Labda nisome unielewe. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 na ule mstari wa kwanza. Waebrania 12 mstari wa kwanza inasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa wepesi, na tupige mbio kwa saburi katika yeye, katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Anasema tuweke mbali kila mzigo na kila dhambi ile inayokuzinga kwa wepesi. Ni vizuri kuangalia weakness point yako ni nini, point yako ya udhaifu wako mpaka unajikuta umetenda dhambi huwa ni nini, ni mlango gani shetani huwa anautumia ndio dhambi izingayo kwa wepesi. Ni dhambi gani ambayo ukijikagua unagundua hii ni dhambi inizingayo kwa wepesi. Mimi shetani hawezi kunijaribu kwenye ulevi wala kwenye pombe, kwa sababu mimi pia ni mpiga mziki, mpiga vyombo. Mimi ni mpiga vyombo vya mziki na ni mwimbaji pia. Kwa hiyo najua shetani akitaka kunijaribu mimi atanijaribu kupitia mziki, kwa sababu anajua mziki ndio jaribu langu. Napenda mziki kwa sababu napiga mziki, ni mwanamziki, najua atatumia labda mlango huo. Lakini kuna mwingine ni mlevi, umeokoka, na kwa sababu umeokoka huwezi kusema naenda baa na kwenda baa kuwashuhudia watu wengine wampokee Yesu. Ukienda kule baa, ukisikia tu harufu ya kestoraga, tayari unajua pombe ni dhambi kuzingayo kwa wepesi. Unajua kitakachotokea ni nini. Utajua nini kitakachotokea. Utajikuta unaona kunywa moja baridi, moja moto, halafu namwambia Baba Mungu nisamee, shetani alinipitia. Kwa nini? Kwa sababu tayari unajua kabisa ulevi tangu ulipotoka, ulevi ndio dhambi zingayo kwa wepesi. Mwingine ni hasira, kwamba hasira ndio kizuizi kikubwa cha maisha yako ya kumwona Mungu, kwamba unajua kabisa mimi nikiongea na mtu neno moja neno mbili ni tusi, ni matusi kabisa. Kwa hiyo unaweka mbali kile ambacho unajua ni jaribu langu la haraka. Unajichunguza mwenyewe binafsi, unaangalia maisha yako, unaona hapana, hii ni dhambi nizingayo kwa wepesi. Kuna mwingine ni fedha tu, kwamba kwa sababu wewe ni mtu ambaye umekuwa ukiwa na tamaa ya fedha, kwa hiyo kulipa madeni ya watu inakuwa ni tabu, inakuwa ni dhambi. Unakaa mbali na mazingira namna ile, unakaa mbali. Mwingine ni wanawake, unakaa mbali na mazingira ya wanawake. Mwingine ni wanaume, unakaa mbali na mazingira yale, unaweka mbali dhambi ikuzingia kwa wepesi. Mwingine ni disco, unapenda disco. Naona unasema zinakwenda disco kuwashuhudia rafiki zangu wampe Bwana maisha yao. Unashangaa utajikuta umeanza kudensi na wewe mwenyewe. Kwa hiyo unaepuka mazingira ambayo unajua haya ni dhambi inizingayo kwa wepesi. Ndicho anachokiongelea Mtume Petro Paulo kwenye Ibrania hapa, kwamba na tuweke mbali kila dhambi ile ituzingayo kwa wepesi. Yaani kuna jambo ambalo shetani huwa anaukamata kwa wepesi, maneno ya kuongeza chumvi, neno ambalo unatakiwa kuongeza uliongeze straight, unalijazia jazia, unalipindisha pindisha mpaka ile original ile neno hakuna anaweza kulielewa tena. Umepewa neno mfupi, umelibeba, umeligeuza, unakwenda kulifikisha kinyume. Ile ni dhambi izingayo kwa wepesi. Yaani kila mmoja unaangalia, unajua aha, dhambi nizingayo kwa wepesi mimi huwa ni kujazia maneno, au dhambi nizingayo kwa wepesi mimi huwa ni umbea. Siwezi kukaa na kitu cha mtu mpaka nikifikishe kwa mwingine, nimwambie na mwingine na mwingine, au uzinzi au ulevi, au unaangalia dhambi unaiweka mbali, unamwambia Baba Mungu, naomba nisaidie, siwezi kwa nguvu zangu, siwezi kwa akili zangu, siwezi kwa uwezo wangu, lakini naweza kwa Roho wako, naweza mambo yote kwa Roho wako Mtakatifu akinitia nguvu. Utashangaa ile nguvu ilikuwa inakuendesha kwenye jambo fulani na wepesi inaondoka. Mwingine sigara. Kuna mtu sigara ni dhambi kuzingayo kwa wepesi. Kwa hiyo unaepuka mazingira yale ambayo unajua hii ni dhambi nizingayo kwa wepesi. Ile inakuwa ni milango ambayo shetani anaitumia. Shetani anajua kabisa mtu huyu siwezi kumkamata kwenye bia, lakini nitamkamatia kwenye sigara. Siwezi kumkamatia kwenye sigara, lakini nitamkamatia kwenye umbea au kwenye uongo au kwenye hasira au kwenye chuki. Anaangalia milango anatumia kwa ajili ya kutesa. Haifai wala haitakiwi kabisa shetani akutese, kwa sababu wewe ni raia kwenye ufalme wa Mungu, hana mamlaka juu yako. Na ndio maana leo ninataka nimsambaratishe, kwa sababu hana kibali, maana wewe ni raia kwenye ufalme wa Mungu, raia kwenye ufalme wa Jehova. Hana mamlaka wala kibali wala uwezo wowote wa kuyatesa maisha yako leo kwa jina la Yesu. Nirudi kwenye pointi ya ufunguo wa ufalme. Naona ufunguo wa ufalme, maana yake kwenye ufalme wa Mungu kuna baraka zetu zimewekwa pale, lakini Mungu anasema nimekupa wewe ufunguo wa ufalme, nimekupa wewe ufunguo wa ufalme, na lolote utakalolifungulia ukiwa hapa duniani na kule mbinguni linafunguliwa. Ufunguo uliopewa, tuliopewa mimi na wewe, ni wa kufungulia lolote. Una uwezo wa kufungulia lolote, una uwezo wa kufungulia lolote. Ufunguo tuliopewa ni ufunguo wa kufungulia lolote, lakini pia ni ufunguo wa kufunga lolote. Tukiwa ndani ya ufalme wa Mungu, tukifunga lolote tukiwa hapa duniani, na kule mbinguni wanafunga. Tukilifungulia lolote, na kule mbinguni wanalifungulia. Mtu wa Mungu, Mungu akupe nini? Unataka kufungulia nini leo? Ni vizuri ukaangalia jambo gani ambalo unamwamini Mungu alifungue. Ni jambo gani ambalo unamwamini Bwana Yesu alifungue? Tumepewa ufunguo wa kufungulia lolote na kufunga lolote. Utakapoamuru utasema, Baba Mungu wa mbinguni, asante kwa sababu ufalme wako unakaa ndani yangu, na wewe Mungu ni mfalme unakaa ndani yangu. Tayari hapo ulipo ufalme wa Mungu unakaa ndani yako, kwa sababu mfalme Mungu anakaa ndani yako. Ukisoma vizuri waraka wa kwanza wa Yohana na ile sura ya 4 na ule mstari wa 15, wa mstari wa 4, mstari wa 4, waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 4 anasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia hii. Maanake mwashinda kwa sababu Mungu mfalme anakaa ndani yenu. Lakini pia ukisoma hiyo mstari wa 15 utaona anasema kila aliyemkiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu anakaa ndani yake. Kwa hiyo kama mfalme anakaa ndani yako, kama Mungu anakaa ndani yako, maana yake serikali ya Mungu inakaa ndani yako. Maana yake tayari ufalme wa Mungu unakaa ndani yako, na wewe umo ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo lolote utakalolifunga ukiwa hapa duniani na kule mbinguni linafungwa. Na ndio maana kila mahali ulipo unauwakilisha ufalme wa Mungu. Kila mahali ulipo mapepo wanatetemeka, wanaogopa kwa sababu unawakilisha ufalme wa Mungu. Kila mahali ulipo mashetani wanakimbia kwa sababu unawakilisha ufalme wa Mungu. Kila mahali ulipo wachawi watakuogopa kwa sababu unawakilisha ufalme wa Mungu. Mtu wa Mungu, najaribu kufafanua maandiko haya ili ujue siri ya kutumia ufunguo wa ufalme. Ufunguo wa ufalme ni nini? Ufunguo wa ufalme ni nini? Ni vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako, ni ile mamlaka Mungu aliyokupatia wewe ya kuweza kufungulia lolote. Mamlaka hii inaweza kuwa katika mamlaka ya neno la Mungu, lakini mamlaka hii pia inaweza kuwa ndani ya zile baraka ambazo Mungu amekubariki unazozitumia kwa ajili ya kufungulia mambo mbali. Kumbuka, tunafungulia lolote. Unaweza kufungulia biashara, unaweza kufungulia afya, unaweza kufungulia ndoa, unaweza kufungulia uchumi, na chochote unachotaka kufungulia kitafunguka hapa duniani. Na mimi ninaamuru leo katika jina la Yesu, kila mlango waliofunga mashetani leo nitaufungua nikiwa hapa duniani, na utashangaa mbinguni utafunguliwa. Na nitafungua ile kazi yako iliyofungwa, na mbinguni wataifungua kwa jina la Yesu. Nitafungua ndoa yako na mbinguni itafunguliwa. Kwa nini? Kwa sababu tayari tumepewa funguo za ufalme. Tunazo funguo za ufalme za kufungulia lolote, na nitakwenda kuamuru katika jina la Yesu. Kila kitu ambacho kimekutesa, kimekuonea, nimeambiwa nitakapofunga hapa duniani na mbinguni kitafungwa. Nikifunga wachawi wanaokutesa na mbinguni wamefungwa. Nitafunga kila milango wanayoitumia na mbinguni watafungwa. Nitafunga kila matego yao na madawa yao na mashetani yao na mbinguni watafungwa. Na nitafungulia ndoa yako, nitafungulia afya yako na mbinguni watafungua kwa jina la Yesu. Tayari ndani yako iko mamlaka ya kufungulia lolote. Mungu ametupa mamlaka ya kufungulia lolote. Waweza kufungulia ndoa, waweza kufungulia biashara, waweza kufungulia afya. Mamlaka iko ndani yako. Lolote utakalofungua mbinguni watafungua. Lolote, mahali popote ulipo leo utaamuru kwa jina la Yesu. Kama ni ndoa utaifungua leo, kama ni biashara utaifungua leo, kama ni tenda utaifungua leo. Anayefungua sio Yesu, ni wewe. Anayefungua sio Mungu, ni wewe. Umepewa mamlaka ya kufungulia lolote na mbinguni wanafungua. Mtoto wa Mungu, nafasi ya pekee ya kuitumia kama mtu wa Bwana, unasimama katika jina la Yesu Kristo, na unapofungua vile umetimiza andiko. Malaika mbinguni wako tayari kufungua mambo, wanakusubiri uamuru chochote, wanakusubiri useme jambo. Utakapoamuru itakuwa kwa jina. Tunaendelea kufunga kwa jina la Yesu. Ninafunga kila mamlaka zao, ninafunga leo uweza wao na utendaji wao giza katika jina la Yesu. Baba Mungu, imeandikwa lolote litakalofungulia duniani na mbinguni limefunguliwa. Ninafungua sasa maisha ya mtu huyu, nafungua mikono yake na mbinguni imefunguliwa. Nafungua nyota yake na mbinguni imefunguliwa. Nafungua ndoa yako na mbinguni imefunguliwa. Nafungua ajira yako na mbinguni imefunguliwa kwa jina la Yesu. Ninaamuru kila kilichofungwa juu yako kifunguke sasa katika jina la Kristo. Nafungua ndoa yako, nafungua afya yako, nafungua uchumi wako, nafungua tenda zako, nafungua ajira zako kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na mbinguni imefungua. Nafungua ufahamu wako, nafungua nyota yako kwa jina la Yesu. Mahali popote walipofunga maisha yako leo, naamuru kufunguliwa, naamuru kufunguliwa leo katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu wa mbinguni, naomba kwa ajili ya watu wote ambao wamekutolea wewe sadaka, wamekutolea mafungu ya 10, hiyo wametoa huku au makanisani kwao. Baba, ninaomba leo kwa mamlaka ya jina la Kristo, nafungua mikono yao, nafungua kipato chao, nafungua uchumi wao zaidi, fungua neema juu yao katika jina la Yesu. Nafungulia tenda juu yako, nafungulia mshahara zaidi katika jina la Yesu. Nafungua watoto wako waliokule masomoni, nafungua fahamu zao na akili zao kwa jina la Yesu. Naita neema kubwa, naita neema juu ya biashara unayotenda, naita neema juu ya kazi yako, naita neema juu ya ndoa yako, naita neema juu ya kazi yako. Nafungua maisha yako leo na mbinguni imefunguliwa. Naachia baraka za Mungu juu yako katika jina la Yesu. Baraka za Bwana ziwe dhahiri juu yako. Kila ambacho kilifunga juu yako kifunguke sasa, kiwe halisi, kikafunguke sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea ushindi wa Bwana, pokea ushindi kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki. Pokea baraka za Bwana. Kila jambo lako ambalo lilikuwa limefunga kwenye maisha yako mbinguni limefunguliwa, na aliyokutesa yote nao wamefungwa na hawatainuka tena milele. Ukaone ushindi, umiliki ufunguo wa ufalme wa Bwana. Endelea kufungua kila unachotaka kifunguke, na kitafunguka kwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Mungu akubariki. Karibu David. Amen.
Amen.
Amen. Asante sana Askofu kwa baraka za Jumapili ya leo. Watu wa Mungu, tumefika mwisho wa ibada yetu. Tunafunga kwa Zaburi ya 23 mstari 6. Unaweza ukabonyeza star 6. Tunafunga kwa Zaburi ya 23 mstari 6. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele.
Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele.
Amen. Amen. Basi damu ya Yesu afunike. Asanteni sana kwa kuhudhuria.
Amen.
Askofu Frank, usiku mwema.
Amen. Amen. Amina. Mungu awabariki mwema pia huko. Jioni njema.
Amen. Asante sana.
Amen.
Amen. Amen.